Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Hapo ndo mazingira yatakuwa salama. Man yartada minkum an dinihi faya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man yartada minkum an dinihi, yoyote anayetaka kutoka kwenye hii dini basi Mwenyezi Mungu anasema na atoke. Fasaufa ya'ti Allahu biqaumi, Mwenyezi Mungu anasema karibuni nitaleta watu wengine. Subhanallah, karibuni ataleta watu wengine ambayo wanayajua mazingira kuyarejesha yakawa mazingira salama, mwanamke akaonekana anaheshimika. Leo wanawake hawataki wenyewe kuheshimiwa, wasiseme wanavunjiwa heshima. Wao wenyewe wanapenda mambo ya zogo, sijui mataarabu, sijui madei out, wanapenda mashughuli yenye sare na umbea kuwa mwingi. Basi hili tutasema mpaka yaondoke haya, na kama hutaki endelea, umtizame Mwenyezi Mungu atakachokufanya wewe, uangalie. Si hutaki wewe mwanamama unapoambiwa, tunaambiwa sie tu kina mama au kina baba, je inakuwaje? Kwani wao hatuambii hivi? Sie kina baba tumekuwa kama malaika? Na sie si ndo hao hao? Ndo ukisikia ngoma inapigwa, mpigaji mwanamme, mwanamke anacheza. Ufisadi moja kwa moja. Kule kuna ufisadi, huku kuna ufisadi. Tutatoka wapi twende salama? Leo wanaume ndio wanapiga miziki. Ukisikia taarabu imekuwa nzuri, wanaume ndio ambao wamepanga chaneli za mziki ule. Huyu atapiga hichi, yule atapiga kile, yule kule ataregeza sauti. Mwanamke ndo anafanywa yeye ndo akuregeza sauti. Baada ya vinanda havijatosha, na sauti ya mwanamke ionekane inaregea, isikilikane sauti ya mwanamke. Wewe sauti yako mali mwanamke wewe. Laitani ungelikuwa unajua wewe sauti yako usingeitoa tu hivi hivi kiholela holela. Leo unatoa sauti wewe kiholela holela. Ala, mwanamke sauti yake mali, usiharibu mazingira. Mwenyezi Mungu anasema nitaleta wengine. Nyinyi mlokuwa hamtaki, kakateni sare. Si hamtaki nye? Kateni sare, fanyeni shughuli zenu, kafanyeni show. Kawekeni taarabu, maana ndio mnaona ustaarabu. Sare alokupeni Mungu, hamtaki hijabu. Wanawake mmepewa sare hijabu, mnataka sare gani tena? Mtapewa sare ya motoni, subirini tu. Msokwisha na shughuli za sare. Tunasema shughuli yoyote ambayo itafanywa sare, litakalotokezea katika shughuli hizo, msimlamu yoyote, na yanatokezea, msijidai, yanatokezea mpaka leo. Mashughuli yalofanywa sare, kama mtaleta rekodi zake, wallahi rekodi zake mbaya hazifai. Shughuli zilizofanywa sare zikafanywa na show, zikafanywa na mapati, sijui mahoteli gani na mahoteli gani, wiki moja nzima au wakati mwingine mwezi, shughuli haijesha. Wamo tu wanatangishwa bi harusi na bwana harusi. Wala yazidu dhalimina illa khasara, hakuna chochote. Watu wakiwa madhalimu watakasirika tu, pesa zitapotea, imani itaondoka, Mwenyezi Mungu atachukia. Leo mashughuli yenye sare tunataka kugonga muhuri basi. Maswahaba wamefanya harusi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya harusi. Zote hizo harusi zilikuwa ni ibada, ni sehemu ya ibada zilizofanywa na watu wema, na sisi tulitakiwa tuige ndani ya mfumo wa harusi au shughuli, basi iwe ni ibada. Je, tumesikia kwamba Bibi Aisha alikuwa na sare? Ndo akapita majumbani Bibi Aisha akamwambia, jamani kuna sare, jamani kuna sare. Hawa ndo wanawake wema, ndo wakuwaiga. Mmesikia katika hadithi? Tunakuulizeni nyie mliokuwa hamwishi kuzua. Mmesikia visare? Umemsikia la? Haya, mmemsikia sahaba gani mkewe akatangaza sare? Mimi nataka siku moja mwanamume akisikia akaingia mwanamke anatangaza sare kwenye nyumba, mume wangu umekiona kitambaa hicho? Akamwambia haya, anaambia nimekiona kizuri, nitakwenda kuchukulia. Kama hicho. Ende mwanamume akatafute sanda amletee, maana fisadi huyu. Amletee sanda. Hii hapa sanda. Hii hapa. Umeiona sare? Umeiona? Ataruka kwa mtu fisadi, anaogopa mauti, anaruka. Ndio baba unanifanyia mambo. Ndio unaonekana siku hizi ustadhi, sijui ndio uonekane shehe, ndio kashaanza tena, maana jitu likiwa baya linaogopa mauti. Mwenyezi Mungu anasema fatamannau mauta in kuntum sadiqin, tamanini mauti kama nyie ni wa kweli, maana yake ni watu wema. Mtu mbaya hatamani mauti, anaomba asife, akiumwa tukashaanza kuteteruka.
Fatamannau mauta in kuntum sadiqin, tamanini mauti nyinyi kama nyinyi kweli ni wa kweli. Wala yatamannaunahu abadan bima qaddamat aydihim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hamtaweza kutamani kamwe mauti bwana, kwa sababu yale ambayo mlioyatanguliza yale maovu. Ndo maana yake kuna maovu watu wanayajua wenyewe.